Lakini je, katika ushirikishwaji wenu kwenye zoezi tu la urasimishaji, ni wangapi wameperform? Ni wangapi wamefanya kazi zao kwa uadilifu na kwa kuzingatia taaluma? Wengi utakuta kulikuwa na kesi nyingi, anakwenda kupima ramani juu ya ramani nyingine, ikichelewa kuidhinishwa huko analalamika. Unalalamika nini? Na wewe ni mtaalamu, ulitakiwa kujua pale pana ramani nyingine. Au wewe umeambiwa kurasimisha, basi unaingia kufanya kazi ya kurasimisha tu bila kujua kuna nini. Unakuta ramani zinapandana, migogoro juu ya migogoro. Ukiambiwa karekebishe, mtu anaamua kukaa kimya, alafu anasema ramani yangu nilishapeleka wizarani, hawataki kuidhinisha. Wakati wa ziara zangu nimeenda Dar es Salaam, nakuta ramani nyingi ambazo zipo zimepandana kwenye ramani ambazo watu walikuwa na mashamba. Kwa hiyo mtu amepima viwanja pale na nini, anataka kurasimisha kwa sababu watu walivamia. Fuata process kwanza, ramani ya kwanza ifutwe, alafu tujue tunakwendaje. Lakini ukipima juu ya ramani nyingine ukapanga mipango yako, haiwezekani. Kwa hiyo ndugu yangu Matindana, hilo lalamiko lipo, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuangalie kampuni zetu katika utekelezaji wake, zinazingatia taaluma zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia lazima tujiangalie sisi wenyewe katika utekelezaji. Lakini kuna wengine ambao walilipwa pesa hawajakamilisha kazi, hawako site, wananchi wanalalamika, inayolalamikiwa ni serikali, lakini bodi zenu zipo ambazo zinatakiwa kusimamia. Taasisi ile ya wataalamu ambayo ni private ipo, hamwezi kuonyana wenyewe. Kwa hiyo mnapenda kushift malalamiko serikalini, lakini mnasahau watendaji wenu kule wanatakiwa fanyeje. Namshukuru sana Profesa Rupala katika orodha yake ametaja namna ambavyo wataalamu waliopo waliosajiliwa na wale ambao pengine wamefutiwa usajili kwa kukiuka taratibu, lakini wako wengine ambao pia wako katika swala la kinidhamu. Mimi niombe katika haya, lazima tuzingatie hayo ili tuweze kuona tunakwendaje mbele ya safari, kwa sababu bodi ikiwa na meno na ikasimamia sheria, hawa wataalamu watakwenda vizuri, lakini bodi isipokuwa na meno ndio kazi zitakuwa zinakwenda ndivyo sivyo. Lakini nawashukuru kwa hatua hii ambayo mmefanya. Kati ya waliosajiliwa 508, wataalamu 36 wamefutiwa usajili wao, lakini makampuni yaliyosajiliwa 100, kampuni 13 zimefutiwa. Huo ni mwanzo mzuri, kwa sababu lazima kila mmoja aheshimu kile ambacho kinatakiwa. Lakini na wataalamu nao 47 wanachunguzwa, waliopewa maonyo 8, waliotozwa faini 3. Tukienda kwa staili hiyo tunaweza kufika mbali. Sera ipo, sheria ipo, lakini ni kwa namna gani tunatekeleza, tunasimamia, bado ni changamoto. Natoa rai kwa wakurugenzi wa mamlaka za miji, manispaa na majiji kupanga miji na kuifanya kuwa ya kishindani kibiashara, kiutalii na kimazingira ili iweze kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na kuwa miji salama na mahali pazuri pa kuishi na kufanya kazi. Aidha, naelekeza wataalamu wa mipango miji ambao mko hapa na wale ambao hawapo kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mipango kabambe iliyoandaliwa katika maeneo yenu, na mipango hiyo ili iweze kuwa endelevu, iweze kuzingatia taaluma zenu kama ambavyo mmeweka. Ninyi ni wataalamu wa mipango miji, mnapaswa kuwa na wivu. Mnapaswa kuwa na wivu na taaluma yenu, lakini pia msiruhusu kuharibika kwa miji machoni penu kama wanataaluma. Sasa kama husimamii hilo, kama hutambui kwamba wewe ni sehemu ya kufanikisha haya, basi anza kulitambua hilo na uonee wivu taaluma yako pale ambapo unaona kuna mwingine anaiharibu. Sasa lazima uwe mkali kuweza kuondokana na hilo. Mifano tunayo mingi, ni Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza na miji mingine bado inakwenda katika uendelezaji wake tofauti. Na ni vyema katika maeneo ili tuweze kuwa na usimamizi mzuri, na nimekuwa nikilisema hili mara kwa mara, Halmashauri zetu ziweke land rangers ambao wanaweza wakawa wanatoa taarifa kila siku, kila leo. Ye kazi yake akiamka ni kuangalia tu uendelezaji unakwenda sambamba na kile ambacho kiko kwenye mpango, na wanaweza kalipwa hela ndogo sana, kwa sababu ukimpa 20,000 mwananchi, kazi yake iko kuripotia tu kila siku, kwake yeye ina thamani zaidi kuliko kuacha miji inaharibika. Kwa hiyo niwaombe sana katika tunapopanga mipango yetu, hata kama tuna watumishi wachache katika maeneo yetu kwenye halmashauri zetu ambazo wengine mnatoka huko, ni vizuri tukaweka hata tukawatumia wenye viti wa serikali za mitaa au tu watu ambao unamuona kabisa huyu yuko makini katika kutoa taarifa. Mpe kaposho kadogo tu, kila kukicha yeye kazi yake ni kupita mitaani tu, atakuletea taarifa na utajikuta umedhibiti ujenzi holela. Mazima ya mgawanyo wa kazi au usimamizi, kila mmoja anao wajibu wa kuhakikisha anasimamia, lakini kwa maana ya serikali ni kwamba tunao wajibu wa kushirikiana katika kuhakikisha yale yote yanayokuwa yamepangwa basi yanatekelezwa. Lakini nataka niwakumbushe tu jambo moja, pamoja na mipango yote tunayoifanya, hatuwezi kuacha kurejea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia nini kuhusiana na taaluma yenu. Nadhani wote mnatambua ibara ile ya 74 ukienda kwenye eneo la mipango miji kwa yale yanayotakiwa kufanyika sasa, kuanzia kipengele cha kwanza A mpaka E. Na naomba tu niyarudie kwa kuyasoma kama yalivyo, ili walau mnapotekeleza majukumu yenu pia muweze kujua tunalo jukumu ambalo tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi kufanya. Ya kwanza ni kusimamia na kuratibu uandaaji na ukamilishaji wa mipango kabambe, yani master plan ya miji mbalimbali hapa nchini. Sasa tutajiuliza, tunayo mipango kabambe mingapi mpaka sasa ambayo imeshaandaliwa au iko inayotekelezwa na usimamizi wake ukoje? Maanake hapo ndio kwanza pia kuangalia alichokuwa nakisema mkuu wetu wa mkoa. Jambo la pili ni kusimamia na kuratibu uandaaji wa mipango kina, na tulipewa malengo mipango kina 10,000 ya uendelezaji wa miji na makazi nchini na kuandaa mipango kina 25 ya uendelezaji wa visiwa na fukwe. Je, katika plani zenu mnakumbuka haya katika swala zima la taaluma yenu? Kipengele cha tatu kinaongelea habari ya kuboresha maeneo hatarishi ikiwemo bonde la mto Msimbazi, jiji la Dar es Salaam. Ilitajwa specific kwa sababu wote tunajua changamoto iliyoko pale, lakini nawapima kwa namna ambavyo tunaona huwa tunapenda kukimbilia zaidi kuongeza pesa tu katika upimaji, tunapima mpaka kwenye mabonde, mwisho wa siku kunakuwa na athari. Kwa hiyo imetajwa moja kwa moja na kuangalia namna bora ya kuhifadhi mazingira na kufanya kuwa vivutio vya watalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lile bonde la Msimbazi ukiliangalia na namna ambavyo lilivyo, linahitaji kupangwa vizuri kwa maana ya kuhakikisha kwamba panakuwa na mandhari nzuri. Na tunashukuru, na nimesikia World Bank, nadhani kuna mradi pale unaendelea na uthamini umeanza kufanyika. Kwa hiyo tutataka kuona wataalamu katika mipango yenu, nini kinakwenda kutokea katika eneo lile ambalo liko katika ule mji wetu wa kibiashara. Kipengele kingine kilikuwa kinazungumzia swala la kuimarisha utekelezaji wa programu ya taifa ya kurasimisha makazi yasiyo rasmi katika mikoa 26 nchini, ikiwa ni pamoja na kuwezesha ujenzi wa miji ya kisasa na kupunguza makazi yasiyo rasmi kwa kuandaa mipango kabambe katika miji sita ilitajwa specifically: Mpanda, Njombe, Merelani, Chato, Ifakara na Kahama. Na hii ni tofauti na manispaa zetu, ni tofauti na majiji yetu. Sasa kwa nini walielekeza kupanga hiyo miji ambayo ukiangalia ni miji midogo midogo ambayo ukiondoa Njombe labda ambao ni makao makuu pale ya mkoa wa Njombe. Haya ni maelekezo ya ilani ambayo wataalamu ndio nyinyi ambao mnatakiwa kulifanyia kazi.